Kucheza mchezo salama, lakini ni mchezo wetu wa pili kupoteza. Kikweli tumekuwa na maumivu makubwa sana kwenye moyo wetu. Kikubwa nishukuru kwamba tumecheza mchezo tumemaliza salama, na wenzetu JKT wameweza kutumia makosa yetu na wameweza kupata nafasi mbili ambazo tumefanya makosa wameweza kuzitumia. Tutarudi kwenye uwanja mazoezi, tutaenda kufanyia kazi katika haya makosa ambayo tumeyafanya, lakini pia ligi sio kwamba ndio imemalizika leo. Ukiangalia pointi zilizokuwepo, ukishinda tu mechi moja umesogea juu. Kwa hiyo kikubwa sisi tunaangalia focus yetu kwenye michezo ambayo inakuja mbele yetu kwa sasa hivi.
Coach, wakati mkijitafuta kusawazisha goli ikatokea kadi nyekundu, inawezekana iliwarudisha nyuma kwenye mlima ambao mlikuwa mnaupanda.
Kiukweli hata kwenye familia yako kuna nguzo ambayo unaitegemea, alafu ile nguzo ikuondoke ghafla. Lazima kiukweli hatukuwa kama tulivyokuwa mwanzo. Kiukweli kadi nyekundu ilitugharimu, lakini hatuna jinsi, tukarudi tukapambana hivyo hivyo, tumepoteza mchezo. Basi kikubwa ni kuangalia tu mbele tunakokwenda.
Kochi, baada ya mechi hii sasa safari ni Mbeya dhidi ya Ken Gold ambayo leo kwenye mchezo wake pia amepata matokeo. Mbio za kutoka chini, mbio za kukaa nafasi nzuri kwenye ligi zimekuwa ngumu zaidi. Nafasi yako mechi ya nyumbani unapoteza mara nyingine, ugenini unafikiri itakuwaje?
Kiukweli nizungumze, mechi za ugenini mara nyingi zinakuwa ngumu, mechi za nyumbani kunakuwa na advantage, lakini kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu. Kikubwa sisi tunaenda Mbeya, tunaenda kupambana. Tunaenda kupambana. Mpira unaweza ukafungwa nyumbani hata mechi mbili, lakini pia mnaweza mkarudisha morali ya timu, vijana wakaamka, na pia mko ugenini mnaweza mkashinda hata mechi mbili. Kwa hiyo kikubwa sisi tunaomba mtuombee nyewe waandishi wa habari. Tunaenda kupambana, mtupe moyo kwenye magazeti. Mtupe moyo. Tukishinda kama vile timu inacheza vizuri, watu wote mnaongea vizuri, KMC timu nzuri. Pale ambapo tunafungwa basi tushirikiane pamoja.
Pengine maneno ya mitandaoni yanawachanganya pia kama walimu.
Mna haiwezi kutoa njiani sisi. Yaani maneno ya huko mitandaoni na sisi kwenye timu haiwezi kutoa njiani.
Kwa nini mnahitaji dua?
Dua lazima. Mbona tunaposhinda nyinyi mnasema timu inacheza vizuri? Kwa nini tukifungwa wale msiseme timu imecheza vizuri?
Kocha, ukitazama KMC inajengwa na wachezaji wengi sana vijana. Pengine kukosa matokeo inachangiwa na wachezaji wengi kukosa uzoefu kwenye ligi, kwa sababu ukitazama mchezaji kama Pipino na wengine hawana uzoefu kwenye ligi na wanaanza kwenye kikosi cha kwanza cha KMC.
Unafikiria Pipinho uzoefu ataupata wapi kama sio kwenye mechi kama hizi? Sisi kama walimu lazima tuwavumilie wa vijana. Sio kwamba hawana uzoefu. Ni wana uzoefu mkubwa. Ukiangalia talenti ya mchezaji ndio inambeba. Sio uzoefu. Uzoefu upo, wachezaji uzoefu wapo. Ukiangalia kina Pasco Musa, msimu wote mwaka jana tulikuwa na huu msimu wa pili sasa hivi tangu amepandishwa kutoka under 20. Kwa hiyo lazima wazoee, na hii hali lazima wazoee ili wakue. Na mimi naamini kwamba sio shida ya uzoefu. Shida ukiangalia magoli tuliofunga ni makosa ambayo tumeyafanya. Ukiangalia mtu aliyofanya kosa hata nyinyi mmeona ni mtu ambaye mzoefu. Si mtu mzoefu kabisa kafanya kosa. Kwa hiyo ndio hivyo ilivyo kwenye mpira, makosa yapo kwenye mpira. Sio kwa ajili ya vijana eti wanafanya makosa. Vijana sisi kama walimu tunatakiwa wakue, wacheze mpira. Uwezo wao ndio wanatakiwa ucheze mpira.
Coach, umecheza na timu ambayo mnacheza the same style of play. Wote ni mnapenda kucheza possession football. Ila tukaona kwamba JKT wamekuja na mfumo kwa press kuanzia juu, yani high pressing. Hii inaweza ikawa ni moja ya sababu kama mnashindwa kufanya movement zao nyingi, kwa sababu mara nyingi tunaona KMC wakiweza kutumia sasa eneo lao la beki wale wawili wakati wakiweza kufanya movement ya mashambulizi.
Kwanza nimpongeze mwalimu wa JKT kwa kuliona hili kwamba alipushi sana timu yake waje juu, kutuharibia mbinu zetu za kucheza kutokea chini kwenda juu. Waliona hicho kitu kwamba tukiwacha KMC wacheze kutoka nyuma itatugharimu, lakini kikubwa mwalimu ameona na amesukuma sana timu juu. Lakini kiukweli kwenye plan zetu ambazo tumetegemea, kiukweli siwezi kusema 100% tulipatia. Kama 7% hivi kidogo tuli struggle kwa kweli. Lazima niwe mkweli kwa hilo, tuli struggle. Hatukuweza kutoka kwa umakini, lakini kikubwa kwamba mwalimu ameona tatizo liko wapi, nadhani ataenda kulifanyia kazi.
Asante.
Asante.
Hatimaye JKT Tanzania inapata matokeo. Ni ushindi wa kwanza kwa mwaka 2025 kwa JKT Tanzania. Ina maana gani na hii inatoa fursa gani sasa kwenye mechi zijazo?
I think ni good kwa team, good kwa management, staff pamoja na mimi mwalimu. Haikuwa rahisi mechi, ilikuwa ni mechi nzuri na mechi ngumu kwa sababu tumekutana na timu ambayo ina organization kama ya kwetu kwa maana ya play style, jinsi ambavyo wanacheza. Lakini ni good kwangu kwa maana ya tangu mwaka umeingia tulikuwa tujapata matokeo mazuri. I think tumepata matokeo tukiwa away, sio nyumbani, sio kazi rahisi. Kwa hiyo niseme ni kitu kizuri kwa timu, lakini hatuhitaji kubweteka na ushindi, tunahitaji kufocus zaidi na mechi ambazo zinafuata.
Kwa matokeo haya JKT Tanzania bado ipo kwenye malengo yake ya msimu huu?
Ya, bado tupo kwa sababu hii ni marathon. Jinsi ambavyo tunaenda tunahitaji kumaliza, kila mmoja ana malengo ya kumaliza vizuri. Sidhani kama tupo kwenye malengo mabaya, hapana, bado tupo kwenye njia sahihi. Tunahitaji kuwa na consistency ya mechi na mechi ili tuweze kuwa kwenye hayo malengo ambayo tumejiwekea.
Coach, umecheza na high pressing. Mara nyingi ulikuwa unakabia kuanzia eneo la juu, kuwanyima nafasi KMC kuweza kufanya movement. Hii ni moja ya sababu unahisi
I think moja nimesema timu bora tumecheza nao, wanacheza kama sisi, yani wana build up from back, wana aggressive midfield ambao kama utawaachia uhuru kuwapa hiyo nafasi, na maana kwenu mtapata shida. Kwa hiyo tuliangalia na kujua homework ya kwanza tuifanyie jinsi gani ambavyo aidha tuwaruhusu mastopa kuwapelekea mipira midfield, wale midfield tusiwape nafasi ya kuprogress. Kwa hiyo tulikuwa tunajua kabisa wanaanzaje na wanafanyaje, nini ambacho kinatokea kwenye build up yao, pasi sehemu gani ambapo inaenda inakuwa hatari zaidi. Kwa hiyo tumejaribu kuangalia kwenye huo uhatari wao ili sie tuwe bora kwenda kupokonya mipira na kuweza kufanya quick transition.
uwepo wa John Raphael Bocco kucheza kama namba 9 inawezekana ikawa pia ni sababu ambayo umeweza kuua movement nyingi za KMC kwa sababu mabeki wako walikuwa wanashinda.
Yeah. I think in the whole team, lakini kuwepo na yeye mle imeleta good momentum kwa wenzake, kwa maana you can push energy, anaweza kuambia saizi hapa tufanye hivi, tufanye hivi, inakuwa ni kitu kizuri kwa legend kama yeye kuwepo, lakini ameplay kama timu wote kwa ujumla na ameongoza wenzake akiwa mle ndani vizuri. Na I think kuna picha kitu kizuri ambacho kimekuja kwake na naamini tutaendeleza kwenye hicho kitu.
Coach, umembadilishia Machezo na sehemu ya kucheza. Mara nyingi Machezo ni kiungo ambaye huwa anacheza chini zaidi. This time around tunamuona anacheza juu na anahusika katika magoli mengi ambayo unafunga. Hii ni moja ya tactic nzuri sana kwamba mchezaji ambaye ana uwezo wa kukaba, ana uwezo wa kuattack, kucheza katika eneo ambalo si la kwake, ila anacheza sasa hivi na anacheza vizuri.
Ya, ni kweli kwa vijana ambao uko nao unaangalia ile character. Machezo hata Maka pia anaweza kufanya hicho kitu ambacho Machezo anafanya, lakini uangalie muda gani ambapo anakuofa hicho kitu. Je, unamuongezea kujiamini kwenye kile kitu na unamwambia kwamba una ubora wa kufanya hichi kitu, basi unatakiwa kuwe na mwendelezo na kujiamini. Pia kuenjoy kile ambacho unafanya. Ni kweli kama jinsi unasema, lakini kuna mechi nyingine anaweza akacheza chini sana. Kwa nini anacheza? Kwa sababu ya game ambayo tunakwenda kukutana nayo mbele. Kwa game ya KMC, midfield wengi wanakuwa wanafanya rotation pale. Kwa hiyo na sisi kama hatutafanya rotation, na maana tutapata zile space. Kumtegemea namba 10 mmoja tu kama HD kuweza kuoperate ile eneo la katikati ingekuwa ngumu kwetu. Kwa hiyo tukatumia 10 wawili ambao walikuwa kwenye half spaces ili tuweze kubeat ile nani ya KMC.
Mwalimu, wa timu yako imetoa mchezaji bora wa mchezo ambaye ni mfungaji pia wa goli la kwanza. Machezo.
Yeah.
Una kipi cha kumwambia au una kipi cha kuiambia timu yako?
Mimi nafikiri kwake yeye ni anahitaji consistency. Kitu ambacho nakihitaji kwangu yeye kwake afanye consistency kwa maana ya kuwa na hiyo performance mechi na mechi. Kuisaidia timu kwa sababu tuko hapa kwa sababu ya kuifikisha timu kule ambapo tunahitaji kufika.